Mambo vipi? Mimi natumai uko poa kabisa. Langu jina naitwa Man Odo. Mada ambayo tunaijadili leo inasema hivi: kwa hali ya mahusiano ya kimapenzi jinsi ilivyo hivi sasa, je, unadhani ni kweli kwamba hakuna mpenzi wa peke yako? Kwa hali ya mahusiano ya kimapenzi jinsi ilivyo hivi sasa, je, unadhani ni kweli kwamba hakuna mpenzi wa peke yako? Maoni yako ni muhimu sana. Lakini wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii ya Serash TV, please hebu fanya hivyo hivi sasa ili tuweze kwenda sambamba. Karibu sana. Dada, mambo vipi?
Safi, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa? Leo hii Serash TV imekutembelea maeneo yako. Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma. Sorry.
Aha, Fatuma. Dada Fatuma, kutokana na hali ya kimahusiano jinsi ilivyo hivi sasa, je, unadhani ni kweli kwamba hakuna mpenzi wa peke yako?
Ndio. Kwa mtazamo wangu mimi hakuna.
Hakuna mpenzi wa peke yako.
Hakuna.
Unadhani ni kwa nini iko hivyo?
Si niseme labda kwa wanaume, yaani wanaume saa nyingine sasa hivi hawaaminiki. Yaani hawaaminiki kabisa. Kwa sababu anaweza akakwambia sasa hivi hapa, kama sasa hivi hapa yuko na mimi. Kesho anaweza akakatiza mdada hapo akawa naye. Unaona? Alafu mimi nadhani akiwa kwangu mimi anaweza kusema kwangu mimi, ila akitoka nje kwa wengine. Kwa hiyo sasa hivi yani mapenzi yapo hivyo, hatuaminiani yani.
Aha. Kwa hiyo unataka kuniambia hali hiyo ipo kwa wanaume tu kwamba wao hawaaminiki. Vipi kuhusiana na wanawake ambao pia nao hawaaminiki katika mahusiano? Hilo unalionaje?
Hilo kwa upande wangu mimi labda sijaichunguza, ila mimi naonaga sana tatizo labda liko kwa wanaume.
Okay. Kwa hiyo wewe unaiunga hoja mkono kwamba hakuna mpenzi wa peke yako?
Yeah, hakuna mpenzi wa peke yako.
Unaiunga mkono hoja kwamba hakuna mpenzi wa peke yako.
Kabisa, hakuna mpenzi wa peke yako. Sasa hivi kushare ndo habari ya mjini.
Asante sana dada kwa maoni. E bwana brother, mambo vipi?
Yeah, sure, kama kawaida.
Kama kawa. E bwana, Serash TV leo hii iko maeneo yako hapa.
Ndiyo. Yap.
Brother, unaitwa nani?
Eh, bwana mimi naitwa Shuza au kuenda saa Photofocus hujakosea mzee.
Au sio?
Yeah.
Brother, kutokana na hali ya kimahusiano jinsi hii hivi sasa, unadhani ni kweli kwamba hakuna mpenzi wa peke yako?
Mimi naamini mpenzi wa peke yako yupo isipokuwa ni wachache.
Wachache.
Yeah.
Unadhani ni kwa nini inakuwa hivyo?
Hii nashindwa kuidefine vizuri kwamba ni hali ya uchumi au ni tabia tu, utandawazi umekuja kubadilisha tamaduni hizo, sijui. Kwa hiyo kuielezea zaidi sijui, ila kiukweli wapo, ila ni wachache na hawajaandikwa usoni kujua kwamba huyu ni wa ukweli, kwa pande zote mbili, kwa sisi wanaume na pia kwa wanawake.
Aha. Kwa hiyo unaiunga mkono hoja au unapingana nayo kwamba hakuna mpenzi wa peke yako?
Mimi napingana nayo,
Aha, kwamba mpenzi wa peke yako yupo.
yupo.
Aha, okay. Brother, nikushukuru sana kwa maoni yako.
Sawa.
E bwana brother, mambo vipi?
Da blaza, nashukuru Mungu niko freshi.
Aha, unaitwa nani bro?
Naitwa Brown.
Brownie.
Wengi sana wanapenda kuniita White au Manelasta au BM.
E bwana.
Ukija mtaani kwangu hapa wengi sana wananiita B.
E bwana, basi poa. Brother, kwa hali ya mahusiano jinsi ilivyo hivi sasa, unadhani ni kweli kwamba hakuna mpenzi wa peke yako?
Ndiyo blaza. Ndiyo. Ni kweli blaza, hakuna mpenzi wa peke yako saizi.
Unadhani ni kwa nini?
Kwa sababu vijana wetu wa maadili yao, yani mavazi yao wanavyovaa. Ukicheki mwanamke bwana akiwa anapita barabarani, afu ukichukulia na yule demu ule kuwa naye geto. Unaona blaza? Sasa ukishacheki ile sambwanda tu yani, hata mke wa nyumbani kwako pale unaona da, hapa ni nimekosea, nimesijui nichagua usiku. Yaani sijui nisemaje yani basi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba vishawishi ndivyo vinavyochangia.
Vishawishi blaza ndo vinachangia mara nyingi sana vishawishi. Utakuta kama hivi tumekaa hivi kijiweni, kapita mwanamke eh? Tulikuwa tunazungumzia maadili mengine, mambo ya maisha nini, mara kapita demu sambwanda lile linacheza, unasema mimi hapa bwana nilichelewa wapi? Unaona blaza?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wanawake kutokana na mavazi yao ndio wanaochangia wanaume kutokuwa na mpenzi mmoja.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli blaza, unachoongea Hakuna mwanamke wa peke yako.
Sawa sawa. Bwana brother, nakushukuru sana kwa maoni yako.
Nashukuru sana blaza, karibu tena. Karibu tena mtaani kwetu.
E bwana bro, inakuaje?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu brother.
E bwana bro, unaitwa nani?
Yo, mimi naitwa Planet bwana.
Planet.
Yeah.
E bwana, safi sana bro Planet.
Ndio.
Leo hii bwana Serash TV ipo pande zako mzee baba.
Yeah. Ndio.
E bwana bro, kutokana na hali ya mahusiano jinsi ilivyo hivi sasa, unadhani ni kweli kwamba hakuna mpenzi wa peke yako?
Yeah. Ndio. Kwa muonekano wangu mimi au mtazamo wangu hakuna.
Unadhani ni kwa nini?
Kwa sababu sasa hivi bwana nahisi yani mapenzi yamekuwa na changamoto kubwa sana yani. Kwa sababu unaweza ukamwamini mwenzio, mwenzio naye asikuamini wewe. Hiyo inakuwa inatokea sababu ambayo yani mapenzi yamekuwa tofauti na babu zetu na bibi zetu, yani mtu anazeeka kabisa, mtu anazeeka mpaka wanakuwa wazee. Lakini sasa hivi unakuta wasaliti wengi bwana, kwa sababu ya pesa sijui. Unaona, kwa hiyo mimi kwa muonekano wangu nimeona mapenzi sasa hivi ya peke yako hakuna.
E bwana, tisha sana.
Yeah.
E bwana bro, nikushukuru sana kwa maoni yako.
Yeah. Basi haina shida, asante sana brother.
Poa. Habari yako dada?
Salama, sijui.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Dada Radhia au Dada Balkisi.
Radhia au Balkisi?
Yeah.
Bwana dada Radhia, leo Serash TV ipo maeneo yako. Dada Radhia, kutokana na hali ya mahusiano jinsi ilivyo hivi sasa, unadhani ni kweli kwamba hakuna mpenzi wa peke yako?
Yeah, hakuna mpenzi wa peke yako, ila tu wachache sana wapenzi wa peke yako.
Aha, unadhani ni kwa nini hakuna mpenzi wa peke yako?
Mi nadhani labda ni maendeleo tu ya teknolojia na jinsi watu wanavyoishi kwa sasa na zamani, hivyo tu.
Aha, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mabadiliko na maendeleo ya teknolojia ndiyo yanayochangia kutokuwa na mpenzi mmoja.
Yeah, hiyo pia inasababishwa kwa sababu maendeleo ya sayansi na teknolojia makubwa, alafu utandawazi si unajua unakuwa. Kwa hiyo utandawazi unavyozidi kukua, watu wanatafuta pesa kwa uchungu. Kwa hiyo mtu anaona bora, kama mfano kwa watoto wa kike, anaona bora mtu awe na wapenzi wawili watatu atakaompa vihela vile afanye mambo yake mengine. Kwa hiyo pia inachangia.
E bwana dada Radhia, asante sana kwa maoni yako.
Asante.
Yes, na hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Kila mtu ameongea lake kulingana na mtazamo wake ama kulingana na jinsi yeye anavyoona. Mimi sitaki nikuchoshe sana. Kwa leo tunaishia hapo. Tukutane tena basi next week hapa hapa Serash TV. Kumbuka kusubscribe, kushare na kulike. Langu jina naitwa Man Odo. Ciao.